Wapenzi, habari, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yetu nzuri ya mafunzo mbalimbali kuhusiana na tiba asilia. Na kama utakuwa mgeni, hakikisha umebonyeza neno subscribe ili kuweza kujumuika nami katika mafunzo yangu mengine. Lakini kwa yule ambaye ni mwenyeji, hakikisha pia umebonyeza neno like hapo, sehemu ya like kama hivi, hakikisha umegusa sehemu hiyo. Pia hapo chini sehemu ya comment iliyoandikwa comment, hakikisha umeandika chochote. Andika maoni, ushauri na kile ambacho unajisikia kuandika pia. Nikukaribishe kwa sababu leo nitafundisha somo zuri sana ambalo ulikuwa ufahamu kuhusiana na magadi yanavyoweza kufanya kazi zifuatazo. Kwanza kabisa, kazi ya kwanza ni kuweza kufanikisha jambo la kuuza kitu kama mali yako, ikiwemo ardhi, gari, yani kitu chochote kile ambacho unauza hakipati wateja wa maana, ama mteja anapokuja kukiangalia baadaye hakitaki tena. Kuna mtu anatafuta wapangaji, lakini wapangaji kuwapata, anatazama nyumba hawaitaki tena. Kuna mtu anauza ardhi ama shamba kwa lugha nyingine, lakini hapati watu wa kuinunua katika bei anayotaka. Lakini pia magari, yani vitu vingi, vitu vya ndani, unatafuta mteja hupati. Kuna dawa ambayo ni magadi yanaweza sana kukusaidia. Lakini pia kwa upande mwingine wa pili nitazungumzia na magadi ni kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali ya nyumbani yanapotokea mara kwa mara. Kama mtoto kapigwa zongo, nikimaanisha kwamba analia bila sababu, ama amepewa kitu kibaya, ama ametazamwa katika jicho baya. Unaweza pia ukatumia magadi. Magadi yenyewe ni haya hapa, yapo kama unga unga. Nadhani mnayajua vizuri kabisa. Huu ni unga wa magadi. Magadi ya asili, magadi mazuri kabisa haya hapa. Sasa magadi hutumika katika mambo niliyoyataja. Jambo kubwa kabisa ni kuondoa nuksi katika jambo lolote lile ambalo unahitaji kulifanikisha. Na jambo lenyewe nitazungumzia hapa ni kuhusiana na kuuza kitu. Kwa wale ambao mnauza kitu chenu hakiendi, yani unatafuta mteja haupati na una shida ama unahitaji kufanikisha kwa haraka sana kwa wapangaji, kitu gani na kadhalika. Namna ya kufanya kwa wewe ambaye unahitaji kuuza mali kama nyumba, chukua magadi yako haya hapa, tia katika ndoo yako ya kudekia, alafu udekie nyumba yako nzima, deki katika nyumba nzima kabisa. Alafu na baada ya kufanya hivyo, chukua magadi, loweka kidogo katika kikombe cha maji, kisha yanywe katika mdomo wako, alafu kisha kunywa usimeze, bali puliza katika nyumba yako yote. Yani yale magadi yapulize kama vile umeweka maji mdomoni, alafu upulize katika nyumba yako yote. Kwa yule ambaye alikuwa anauza nyumba ama anatafuta wapangaji ama ni dalali pia anahitaji kupata wapangaji, yani unapohitaji mtu kupangisha nyumba yako, huo umemwambia kiasi fulani basi aridhike nacho, utafanya hivyo. Lakini kwa yule ambaye anauza mashamba kitu gani, atachukua pia magadi yake kama haya hapa. Alafu akishachukua magadi yake haya ataweka katika mdomo wake na atapuliza katika pembe zote nne za shamba. Yani anapuliza pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne katika kutumia mdomo wake. Apulizie magadi hayo, kisha atafute mteja katika shamba lake. Mteja atakuja na shamba ataliuza na mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia kwa wale ambaye anauza mali kama gari, vitu vya nyumba, kitu gani, anachukua pia anaweka katika mdomo wake, halafu anapuliza katika, kama ni gari anapuliza kama katika gari. Lakini pia unaweza ukachukua maji ukaweka katika ndoo, halafu ukaweka magadi yako na kusafisha kile ambacho unahitaji kukiuza. Kwa ujumla, naomba niwaambie tu, magadi hutumika kwa yule ambaye anataka kuuza kitu chake kimeshindikana, ama ana jambo lake analifanya ikashindikana, unatakiwa kutumia magadi kufanikisha. Na mara moja kinapata mteja, mara moja kinauzika.
Lakini kwa upande mwingine wa pili, kama nilivyoahidi kuelezea kuhusiana na husda, husda nayoisemea hapa ni mtoto kulia sana bila sababu. Utachukua magadi, utamuogesha, mengine atakunywa kidogo, utampa mwingine kidogo atakunywa. Lakini pia kwa wewe ambaye unahisi mtoto wako amepigwa zongo, kupigwa zongo ni mtu kumtazama mtoto kwa husda mbaya. Sasa akimtazama mtoto kwa husda mbaya, matokeo yake analia ama anakuwa anakuweseka au anakuwa anaumwa, pengine ni tumbo, hasa hasa hasadi inakuwa katika tumbo. Yaani mtu anamnyonyesha mtoto alafu mtu akamtazama kwa jicho la husda. Sasa hapa unatakiwa kumlambisha mtoto magadi kidogo katika ulimi wake, alafu pia unatakiwa kumuogesha kwa kutumia maji ya magadi. Pia katika nyumba yako, kama unahisi nyumba yako ina matatizo mbalimbali kama nuksi nuksi, lakini pia kuwa na migogoro migogoro isiyokuwa na sababu, ama unahisi watu wanakuonea choyo, watu wanakuonea wivu katika maisha yako ambayo unayo, tumia pia magadi kudekia nyumba yako mara kwa mara. Husaidia kuondoa ondoa vitu vibaya, lakini pia husaidia kuweka mambo safi safi. Magadi ni mazuri. Tukiachana na mambo hayo ya tiba asili katika magadi, magadi pia husaidia katika mfumo mzima wa chakula. Nikimaanisha kwamba kwa wewe ambaye unahitaji kufanya tumbo lako kuondoa gesi iliyozidi tumboni, unaweza ukakoroga maji kidogo ukanywa. Kama tumbo lako linakoroma, tumbo lako linanguruma, yani tumbo lako halipo sawa kwa ujumla niseme, unatakiwa kukoroga magadi kidogo kisha ukanywa, inasaidia pia. Na nakushauri ni vizuri ukawa na magadi nyumbani kwako, kwa sababu kama nilivyoeleza hapo, matatizo ya watoto, lakini pia kuondoa nuksi nuksi katika nyumba yako, lakini pia husaidia maradhi ya tumbo kwa wale ambao unaumwa na tumbo, husaidia pia kwa asilimia kubwa sana. Kiujumla pia huondoa kijicho ama hasadi hasadi katika tumbo kwa wale ambaye unahisi utakuwa na tatizo hilo katika tumbo lako. Lakini kikubwa zaidi kwa yule ambaye anauza kitu chake hakifanikiwi, jaribu kutumia magadi, utaleta mrejesho. Magadi ni mazuri, yanafanya kitu kuonekana, yanafanya kitu kinaonekana ni kizuri, kinapendwa. Kwa hiyo ambaye unauza kitu chako hakiendi, jaribu kutumia magadi. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana jinsi ya kutumia magadi kufanya kitu chako kinundue vizuri, lakini kufanya tiba ya nyumbani kwako, watoto na kadhalika. Endelea kusikiza mafunzo yangu mengine kuhusiana na tiba, na kama bado hujasubscribe, hakikisha umebonyeza neno subscribe kuendelea kujiunga nami katika mafunzo yangu. Pia kama una maoni, ushauri, andika hapo chini sehemu ya komenti, na nikukaribishe katika somo langu lingine lijalo. Bye.